Maka Andrew Mwalwisi, mwalimu wa timu ya TMA. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na tumefika mji wa Songea salama. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo ambao ni mchezo muhimu pia na ni mchezo mgumu, mchezo mzuri. Tunafahamu uwezo wa wapinzani wetu, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mchezo. Kwa mazoezi ya mwisho, wachezaji wote tuliosafiri nao wapo tayari kwa mchezo. Tuko tayari kwa mchezo.
Sawa. Uko mkoa mzima kwa muda mrefu na ufahamu uwanja wa Majimaji vizuri. Kwa sasa ulivyouona utaruhusu kwenye mchezo wa kesho?
Uwanja uko vizuri na ninatarajia kupata mechi nzuri. Tutapata ushindani bora kabisa kutoka kwa timu bora. Naamini tutakuwa na mchezo wenye furaha.
Mpinzani wako nadhani unamfahamu, umeshamuona, umeshamshabikia. Na yeye unamuonaje?
Ni mechi nzuri na ndio maana nikasema toka mwanzo kwamba tuna mechi nzuri, mechi ya ushindani kwa sababu tunafahamu uwezo wa Songea United, tunafahamu wachezaji wake na benchi la ufundi, benchi bora kabisa. Kwa hiyo ninaamini tunakwenda kutoa ushindani ambao utaleta burudani kwanza. Timu zitacheza vizuri, lakini naamini kwa maandalizi tuliyofanya basi tunatarajia kupata pointi 3 muhimu.
Gabriel Lusingo ni kapteni msaidizi TMA Stars. Kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefuata yale yote ambayo walimu wetu wametuelekeza katika uwanja wa mazoezi, na tunaahidi tutakuwa na mchezo bora sana siku ya kesho. Najua wapinzani wetu ni timu nzuri kutokana na result yao ya mechi ambazo wanazicheza wanapata matokeo mazuri, lakini na sisi pia tuna timu bora.
Sawa, kiwanja cha Majimaji ni moja ya viwanja ambavyo ni vigumu sana. Kwa nyinyi kama wachezaji mmejiandaa vipi?
Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri maana tumecheza viwanja vingi vigumu. Tumetoka kucheza mechi na Mbeya City, mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini hatukupata matokeo ambayo ni bora sana kwa upande wetu. Tulitarajia kupata pointi 3, ila tukaondoka na pointi 1. Kwa hiyo tumekuja Majimaji Songea kwa ajili ya kutafuta pointi 3.
Labda una lipi la kuambia wana TMA kutoka kule Arusha katika kuelekea mchezo wa kesho?
Si mashabiki wetu wamekuwa wakitusupport sana. Kadiri ya kila mchezo ambao tunaucheza tuna mashabiki wanatusupport. Sisi tunaahidi kupitia mchezo wa kesho tutapata matokeo mazuri ili kuwa pazuri zaidi katika ligi ya Championship msimu huu.
Mimi naitwa Leodga William Ngonyani almaarufu kama Manucho, mwalimu msaidizi Songea United.
Sawa, mwalimu, tuambie kuelekea mchezo wa kesho, hali kikosi iko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri. Tumetrain mpaka hatua ya mwisho, tumejiandaa vizuri, tunafahamu kabisa TMA ni timu bora, lakini pia si maandalizi yetu yako salama kabisa, tuko vizuri, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Labda kikosi chako kuna majeruhi yoyote?
Tuna baadhi ya wachezaji ambao tutawakosa majeruhi, lakini timu imesajili wachezaji wengi kwenye sehemu ya kikosi chetu, kwa hatuna mashaka na wachezaji ambao tunaenda kuwakosa. Nafikiri ni wachezaji wawili tu ambao tunaenda kuwakosa.
Ni wachezaji gani ambao mtakosa katika mchezo wa kesho?
Tunategemea kumkosa mchezaji wetu Isaac Mweni ambaye ana majeruhi pamoja na Mayembe pia ana majeruhi.
Na mnaelekea katika mchezo wa kesho, mchezo mwingine nyumbani baada ya kwenda sare mchezo uliopita. Ni kwa namna gani mchezo huu una pressure zaidi ukifananisha na mchezo uliopita, ikiwa bado mkiwa na support kubwa mashabiki wenu mkiwa nyumbani?
Si hatuna pressure yoyote kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Nafikiri mechi iliyopita tulipata sare lakini tulicheza vizuri. Nafikiri leo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Nafikiri tutaenda kufanya vizuri, hakuna pressure yoyote na tunawaahidi mashabiki wetu kwamba tutafanya vizuri.
Shukran sana. Naitwa Sadi Mwanza Sadi, ni captain wa Songea United.
Kapteni, mnaelekea katika mchezo wa kesho, mmoja kati ya michezo mingine migumu ambayo mnakabiliana nayo. Ni kwa namna gani kama wachezaji wamejiandaa kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza mpaka hapa tulipofikia watu wote wapo vizuri na tumejiandaa vizuri kabisa kwa kuwakabili wapinzani wetu wa TMA. Tunajua ni timu nzuri nayo pia imefanya vizuri kwenye mechi zao zilizopita, na sisi tumejiandaa vizuri ili kuhakikisha tunapata ushindi siku ya kesho.
Mkiwa nyumbani katika mchezo uliopita mlikubali sare ya bao 1-1. Ni kwa namna gani sasa mkitazama pia msimamo ya katika nafasi yenu na kuelekea mchezo wa kesho, ninyi kama wachezaji huwa mnajadili nini mkitazama msimamo, mkitazama matokeo yaliyopita na kuelekea katika mchezo wenu wa kesho?
Kutokana na mchezo uliopita, matokeo tuliyopata sio mazuri sana kwetu kwa sababu hatukupenda, hatukuplan hivyo, lakini ndio Mchezo wa mpira jinsi ulivyo, kuna matokeo matatu. Tumepata sare na kutokana na msimamo pia jinsi ulivyo, nadhani msimamo upo vibaya sana. Naamini tukipata matokeo kesho, matokeo mazuri ambayo ni ya ushindi kesho, tutarudi kwenye nafasi yetu ile ile ya pili.
Na mashabiki wamekuwa wakiwasupport sana katika michezo yote ambayo wamecheza nyumbani. Nini unaweza kuwaambia kuelekea katika mchezo wa kesho?
Na mashabiki kwetu ni watu muhimu sana na tunawategemea sana kwa sababu ni mchezaji wa 13 naweza nikasema, ukiachana na mchezaji wa 12 ambaye ni mwamuzi. Kwa hiyo kitu ambacho nitawaomba ni waje kwa wingi, na kesho hatuwezi kuwaangusha. Waje kwa wingi watusupport kama kawaida yao, na sisi kesho naamini hatutowaangusha.
Kwa Onesmo Emerani, na kuelekea katika mchezo wa kesho, tayari taratibu zote za kimaandalizi zimekwisha kukamilika ikiwemo sambamba na tiketi, na kiingilio kwa kesho itakuwa ni shilingi 2000 kama ambavyo ilikuwepo kwa michezo iliyopita ya hapa nyumbani, na kwa asilimia kubwa viingilio vitakuwa vikipatikana, tiketi zitakuwa zikipatikana katika uwanja wa Majimaji na ofisi ya chama cha soka cha mkoa wa Ruvuma Faru katika maeneo hayo mawili. Na kutokana na kutokuwa na idadi kubwa sana ya watu, hatujaweka vituo vingi kwa sababu idadi itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo katika eneo la uwanja wa Majimaji ndipo ambapo tiketi zitakuwa zinapatikana, lakini kubwa zaidi ni katika mlango ule wa kuingilia.
Sawa, katika kunogesha kesho.
Kesho ni zaidi ya dogoli moja ambayo itakuwepo kwa sababu kumekuwa na vikundi mbalimbali vya ushangiliaji na hamasa ambavyo vimekwisha kuandaliwa. Ya kesho itakuwa ni zaidi ya yaliyopita. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia katika kile ambacho kitakwenda kujiri siku ya kesho. Burudani zitakuwa nyingi sana ukiachana na mpira uwanjani, kwa maana ndani ya pitch, lakini pia kutakuwa na burudani za vidogoli mbalimbali, sio kimoja, itakuwa na vidogoli tofauti tofauti. Imeisha.
Kwa majina naitwa Ibrahim Siko, afisa habari wa TMA Stars. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewasili Songea salama na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho yanaenda vizuri kwa upande wetu. Tunajua ni mchezo mgumu ambao tunaenda kukutana nao kutokana na matokeo ya hivi karibuni ya Songea United, lakini sisi tumejiandaa kushinda. Ili tutimize malengo yetu lazima tuifunge Songea United. Hatuna namna yoyote ambayo tunaweza tukarudi Arusha bila kuifunga Songea United. Tutafanya njia zote ambazo tunapaswa kufanya kwa ajili ya kushinda mchezo huu. Tunajua ni mchezo mgumu, tumeangalia matokeo ya timu kwa hivi karibuni, wana timu nzuri, lakini hilo kwetu si halituzuii. Tutafanya yale yote ambao walimu wameelekeza kwenye mazoezi na tunaamini tutaondoka na pointi 3 katika mkoa wa Songea.
Sawa. Mmeiona
Pia hewa tunadhani haiwezi kutusumbua kwa sababu tuna muda mrefu, takriban siku ya 4 leo Songea. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapa, tunaamini hali ya hewa haiwezi kuwa changamoto kwetu. Labda tuangalie katika mazingira ya uwanja, lakini pia tumejiandaa kushinda katika mazingira yote, sababu tunajua mbinu zinazotumika, tumejiandaa kwa pande zote kushinda.
Mjapoteza mchezo hata mmoja, na mchezo wa kesho vipi? Mna imani mtaongeza na rekodi ya kupoteza?
Malengo yetu ni kutokupoteza mchezo hadi ligi iishe. Na tunaamini pia kesho tunaenda kuwa na mwendelezo, kwa sababu tukiangalia sehemu ambayo tumetoka kucheza, tumecheza Geita mechi moja ngumu mno, tumecheza na Mbeya City ni mechi moja ngumu mno. Kwa hiyo hata pia mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu, lakini sisi tumejiandaa kushinda.